Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sisi kama PTVTanzania ni kwamba leo tumeamua tuwaletee idadi ya mademu ambao Diamond alishawahi kuwekeza penzi kwao. Na maanisha kwamba Diamond alichezea vifua vya warembo wafuatao. Sasa bwana, kama mnavyofahamu, Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, sasa Diamond mnafahamu kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano na muigizaji Wema Sepetu, na Wema Sepetu naye alifurahia sana kuwa kwenye mahusiano na msanii DIAMONDPLATNUMZ. Na Wema Sepetu aliwekeza penzi kwa Diamond kwa muda mrefu sana, na mpaka watu wengi sana walizungumza mambo mengi sana kwamba Wema Sepetu mbona kama unapotea hivi kuwekeza penzi kwa Diamond, kama amekuzidi umri kiaina fulani hivi. Watu wengi sana waliongea, lakini pia watu walimsema sana msanii Diamond kuwekeza penzi kwa Wema Sepetu kwamba mbona Wema Sepetu kama kakuzidi hivi kiumri ama ni aje. Lakini pia watu walimsema sana Wema Sepetu kuwekeza penzi kwa Diamond kwamba mbona Wema Sepetu kama umemzidi umri hivi Diamond. Lakini maneno mengi sana watu walizungumza mapenzi ya Diamond na Wema Sepetu. Na kama mnavyofahamu Wema Sepetu ni mwanamama ambaye ni mwigizaji na mchekeshaji hivi, na alishawahi kucheza movie nyingi sana na kina marehemu Steven Kanumba, wakina Mzee Majuto, na movie nyingi sana Wema Sepetu amezifanya. Lakini tufahamu kwamba mapenzi ya Wema Sepetu na Diamond kwamba walikaa muda mrefu sana, lakini hawajawahi kubahatika kuzaa mtoto, na mpaka dakika hii Diamond ana watoto, lakini watoto hawa ni watoto wa mama wengine kabisa. Kulingana na maneno mengi sana ya watu ambao yalizungumzwa kuhusiana na mapenzi ya Diamond na Wema Sepetu, na baadaye penzi la Diamond na Wema Sepetu lilikuja likavunjika na kila mtu akaamua kuangalia mipango ya kwake mwenyewe. Sasa kulingana na maneno mengi sana ya watu ambao yalizungumzwa kuhusiana na mapenzi ya Diamond na Wema Sepetu, lakini baadaye mapenzi ya Diamond na Wema Sepetu akaja akavunjika na kila mtu akaangalia mipango yake mwenyewe kwenye shughuli zake ndani ya Bongo Bongo Dar es Salaam Tanzania, ama ni aje. Lakini bwana Diamond ni msanii ambaye anajisifu sana kwamba yeye ndio msanii pekee ambaye anapendwa na warembo wengi sana. Ikakaa muda fulani hivi Diamond alikaa muda mchache tu na baadaye akaingia kwenye mahusiano na mrembo mwingine Hamisa Mobetto. Bwana Diamond alikaa na Hamisa Mobetto kwa muda mchache sana, akatulia tulia pale kachezea kifua cha Hamisa Mobetto, lakini baadaye Diamond akabahatika kumpata mtoto moja na Hamisa Mobetto, na bila shaka wengi mnamfahamu mtoto ambaye wa Hamisa Mobetto kwamba babake ni DIAMONDPLATNUMZ, Simba mnyama akiunguruma, wanyama wote lazima wakimbie katika eneo hilo, ama ni aje. Na Hamisa Mobetto naye wengi mnamfahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamitindo na anafanya vizuri sana na jina lake linaendelea kudumu na watu wengi sana wanamkubali kile kitu ambacho Hamisa Mobetto anakuwa amekifanya. Lakini watu wengi sana walizungumzia mapenzi ya Hamisa Mobetto na DIAMONDPLATNUMZ kwamba Hamisa Mobetto bwana kama ana enjoy hivi penzi la Diamond, na walibahatika kuzaa mtoto mmoja, na bila shaka sasa hivi mtoto wao ana umri kama umri mkubwa tu. Lakini baadaye Diamond, kama mnavyofahamu, Diamond ni mtu ambaye hadumu kwenye mahusiano, anaweza kawa na wewe leo, baada ya muda mfupi Diamond anakubwaga na wewe unaangalia mipango yako. Lakini wengi wanasema kwamba Diamond akiwa kwenye mahusiano na mrembo fulani, hata kama wakiachana, uwaga yule mrembo anakuaga na achiwa, kama alipewa magari, kama alipewa nyumba, na maanisha kwamba ukiwa kwenye mahusiano na Diamond alafu baadaye mkaja kuachana, hautabaki maskini wala hautajutia kuchezea kifua cha DIAMONDPLATNUMZ. Lakini baadaye Diamond akaja kumbwaga Hamisa Mobetto Akamwachia mtoto pale, na baadaye Diamond akaamua kuanza mahusiano mengine na mwanadada Official Lini. Wengi mnamfahamu Official Lini ni mwanamuziki na anafanya vizuri tu kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam, na anakimbiza kweli kweli kama wasanii wengine wa kike ambao wanafanya vizuri. Lakini baadaye Diamond akaamua kumbwaga Official Lini. Diamond sasa bwana akaamua kuvuka mipaka, na maanisha kwamba jamaa alivuka Uganda. Diamond aliamua kwenda Uganda na kumpata mrembo kule ambaye wengi mnamfahamu, maarufu hivi kama na wengi mnamfahamu, nimtaje kabisa kwamba ni Zari the Boss Lady. Bwana wewe unayetizama na kusikiliza kile kitu ambacho nakizungumza hapa, unaweza na wewe mwenyewe ukadrop comment yako hapo na ukataja idadi ya warembo wengi sana ambao ulishawahi kuchezea vifua vyao ama ni aje. Sasa bwana Diamond aliwekeza penzi kwa Zari the Boss Lady na walikaa muda mrefu sana, na baadaye wakabahatika kumpata mtoto wa kwanza. Wakakaa tena baadaye wakaja kumpata mtoto wa pili. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Diamond ni msanii ambaye alikuwa akienjoy sana penzi la Zari the Boss Lady, tofauti na warembo wengine ambao Diamond alishawahi kupita nao na akawaacha. Na Diamond alikaa pale kwa Zari kwa muda mrefu sana, lakini baadaye Diamond akaamua kuja kumbwaga Zari, akatulia tulia. Baadaye Diamond akaamua tena kuvuka mipaka, akaamua kwenda Kenya sasa, kuwatafuta wa Kenya. Na kama unavyofahamu Diamond hakuamua tena kurudi Uganda baada ya kumwacha Zari the Boss Lady. Ama ni aje? Diamond akaamua kuvuka mipaka akaenda sasa Kenya bwana. Alivyoenda Kenya bwana, Diamond akampata Tanasha Donna. Diamond bwana baada ya kumpata Tanasha, na Tanasha alienjoy sana mapenzi ya Diamond, na baadaye wakaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam, Bongo Bongo Dar es Salaam. Mapenzi yakapamba moto kati ya Diamond na Tanasha Donna. Wamedumu baadaye takriban miaka miwili hivi. Diamond akiwa akiendelea kuenjoy penzi la Tanasha, lakini pia Tanasha naye aliendelea kuchezea kifua cha Diamond, lakini baadaye Diamond na Tanasha wakabahatika kumpata mtoto moja, na mpaka dakika hii mtoto wa Diamond na Tanasha anaendelea vizuri. Lakini baadaye Diamond na Tanasha bwana wakaja kutoa ngoma. Ngoma bwana ilifanya vizuri sana ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Gere. Sasa bwana, cha kushangaza ni kwamba Diamond na Tanasha baada ya kutoa ile ngoma yao ya Gere, mapenzi yao yakaja kuvunjika bwana. Diamond bwana akaamua kumbwaga Tanasha, na kama unavyofahamu Diamond ni msanii ambaye siku zote amekuwa akijisifu sana kwamba yeye ndo msanii pekee ndani ya Bongo Bongo Dar es Salaam Tanzania, kwamba jamaa ndo anaongoza kupendwa na warembo wengi sana, na warembo wengi sana wanapendaga siku zote kuwekeza mahusiano yao na watu ambao kidogo wana majina, kwamba unajua bwana, ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu mwenye jina kuna kuwaga kuna raha yake. Warembo wengi wanasema hivyo, ama ni aje? Sasa bwana Diamond baada ya kumbwaga Tanasha, na mpaka dakika hii bwana Diamond hatujapata story yoyote na wala fununu fununu bwana kwamba kuna sehemu Diamond ana enjoy penzi la mrembo fulani bwana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi Diamond yuko single, japo warembo wengi sana sasa hivi wanatamani kuchukua nafasi ya Tanasha kwenda kuchezea kifua cha Diamond Platnumz Simba mnyama. Na sasa hivi bwana Tanasha anaonekana anaendelea na maisha yake kule Kenya, lakini pia Diamond baadaye alikuja kutoa ngoma yake ya Jeje. Baada ya Diamond kumwacha Tanasha, Diamond akaamua kuja na ngoma yake ya Jeje. Ile ngoma bwana ilipokelewa vizuri sana na wengi walitoa comment mbalimbali kwamba Diamond bwana, umetoa ngoma yenu hii bwana na Tanasha ya Gere, lakini sasa hivi umekuja na ngoma ya Jeje. Hii ina maana gani? Au ndio ilikuwa njia pekee ya kumwacha mpenzi wako Tanasha, ndio unaachia ngoma yako ya Jeje ama vipi? Kwa hiyo bwana Diamond ni msanii pekee ambaye ametembea na warembo wengi sana, na warembo wengi sana wamekuwa wakimgombania Diamond, wamekuwa wakililia kumiliki penzi la Simba, Simba mnyama. Na ukiangalia Rayvanny Vanny Boy naye alikuja kumbwaga mpenzi wake Fahima.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wasanii wengi sana kudumu kwenye mapenzi na kuaga ni ngumu ngumu sana, ama vipi? Kwa hiyo bwana, na wewe mwenyewe kama ni moja ya watu ambao wametembea na mademu wengi kama Diamond, basi unaweza kuweka listi yako hapo chini, ukawataja hapo kwamba wewe na wewe ni moja ya watu ambao wametembea na mademu wengi sana. Unaweza ukataja hapo ukawaorodhesha hapo tukawaona, kama kina Hadija au kina Asha au akina nani. Hebu tuambie bwana, umeshawahi kutoka na nani bwana, ama vipi kwenye maeneo yako hapo? Hebu tuambizane ukweli, ama sio? Sasa bwana, cha muhimu ni kwamba unaweza kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya PTVTanzania, ili kwamba kuonekana kwamba uko sambamba kabisa na channel yako ya Kijanja in Town, PTVTanzania. Na ninayo nguruma kwenye microphone za PTVTanzania bwana, mimi naitwa Pwereza Pwereza, the Don in Town. Thank you.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.